Yes, Joyce.
Yes, Mutembei.
Yes, it's good to have you again. Sasa last week tunataka recap ya vitu tuliongelelea, then sasa kama kuna any other development utuambie as we start getting the questions and answers from you.
Okay, thank you so much kukuwa na mimi hapa kwa channel yako. Nimefurahi sana kunialika tena na tutarudi tena na tena na tena mpaka watu washike kenye tunataka waelewe. So sijui kama watu wameanza kukuja ama tu niendelee kuongea.
Endelea, watu washaanza kukuja, wamekuja actually wengi. Naona wengine hata wanataka link waingie, lakini hii tunataka kwanza we explain, hatutaki watu wakuje live.
Eh, usiingishe watu. So last time tulifika wapi? Last time tuliongea, mimi naitwa Joyce K Nurse na ninaishi Canada, naishi Ontario, in the northern part of Ontario. Hiyo ni ushago ya Canada. Lakini mimi nimetoka Kenya, nimezaliwa Kenya, nikalelewa Kenya, nilisomea Kenya, so Canada ni kukuja tu kutafuta. So na niko na YouTube channel inaitangwa ya Joyce K Nurse. Pia ninafanya hii the same same thing, naelezea watu vile wanaweza come Canada. So last time tuliongea, I hope kama haujaweza kuwatch hizi video za Mutembei zenye tumefanya so far, this is I think the third one. Kindly watch sababu kuna vitu mingi naweza kuwa niliongea kwa last video na maybe sitakumbuka kusema saa hizi. So ndio uweze ku catch up, make sure you watch all the other videos. Go back ujaribu watch zingine, the other two tumefanya hapa na Mutembei, make sure you watch them. That is the only way utaweza ku catch up. Otherwise, kukuja Canada, Canada ni mbali. Canada ni mbali, ni 21 hours flight kutoka Kenya mpaka Canada. Sometimes unaweza take hata 24 hours kwa ndege tu. So ni mbali sana, ni mbali kuliko UK. UK ni karibu sana na Kenya, but Canada ni mbali. Na Canada ni nchi ya baridi sana, tuko na snow inaendanga karibu 6 months. And then the rest of the year inakuwa ni weather mzuri. Kama saizi kuna weather mzuri ya jua. Na pia Canada, nasemanga Canada is the land of opportunities. Is the land of milk and honey. Na si uongo, mi niko hapa na nimejionea. Mi huwa naambia watu hivi, Canada, especially families, watu wenye wako na watoto. Canada, hata kama mtoto si academic giant, si lazima mtoto aperform. Lakini ukileta huyo mtoto Canada, kuna tu manini, kuna tu ma opportunities, kuna ma chances mingi sana zenye mtoto hata akikuwa plumber. Can you imagine plumber? Plumber ana earn pesa mingi hata kuliko nurse. Mimi ni nurse, but plumbers wana earningi pesa mingi kuniliko. Truck drivers wana earn pesa mingi kuliko yenye mimi na earn. Na mimi ni nurse, nimesoma for so many years. So hizi kazi zenye zimedharauliwa huko home kama hizo za plumber, sahii choo yangu ikiblock, niite plumber hapa nitamlipa not less than 20,000 Kenya shillings. Not less. Hata 20 nitakuwa nimebargain sana. 20,000 kuvuruta tu kitu wanaingishanga tu ana unblock. So plumber, electrician, kufix tu kastima tu, tuseme stima zimekosa kuconnect somewhere, uite tu electrician, utapata na not less than 20,000 Kenya shillings. So hizi kazi zenye cleaners hapa wanaearningi $15 per hour in Ontario where I live. In other provinces najua kama Nova Scotia ni 11 ama $12 per hour, iko less, those small small provinces. But kama Ontario kwenye muishi, cleaner mwenye amedharauliwa huko home hapa ni mtu ana earn $15 per hour na anaweza work extra shifts. So kazi kama hizo hapa zina earn pesa mingi sana. So nimekuwa nikiongea, kuna program yenye iko open saizi at the moment yenye iko related na ya hizo minimum wage na wana earn $15 per hour na inaitwa home support worker. Last time nikiwa hapa niliwaambia niko na news na sahii ndio niko na hizo news zenye ni za home support worker. Hii nataka at least uko na ka 6 months training, umesomea, at least umefundishwa what is first aid, because remember hapa unakuja kutekia Watu wazee, care ya watu wazee ama mtoto mdogo ama tuseme tu mtu disable. So wanataka at least uko umefanya CPR ama first aid, umefanya tu kitu fulani. So hizo zinaitwa home support worker na ziko mob sana hapa. Zenye zinakuanga za kuangalia watoto specifically, child support worker, au zimefungwa for 2021 sababu there were so many applications, zilijaa haraka haraka. So January ndio zinafunguka. Put a diary on your diary in January. Ikifika hivi tu January wanafungua zingine za 2022. So ukuwe umesomea ka program ka 6 months ka kutake care mgonjwa care ama mtu amezeeka. Kama nchi yenye uko, najua watu wa Tanzania pia wanawatchingi hii program ya Mutembei, but kama uko Kenya na huwezi pata hii program ya kunini, kuangalia watu wazee, unaweza fanya nurse aid, ama pia uende online. Kuna university iko hapa inaitangwa Toronto University. Toronto University wako na online program ya personal support worker. Ulipe ni kama 50,000 Kenya shillings. Ulipe hiyo program, na hiyo program ni ya 6 months, na ukiweza kuisoma haraka haraka unaweza maliza na hata 3 months, hata 2 months. Bora tu uweze kufanya hizo units haraka, ukisubmit ma assignment online, ugraduate wakutumia hiyo certificate. After that uingie online utafute ma jobs. Ukitafuta ma jobs, ukipata job offer, utaenda embassy uapply for work permit. Si embassy hata, utaingia online. Utaingia tu online uapply for work, utatype work permit to work in Canada. So ni hivyo, ndio hiyo moja. Kuna zingine kama za truck drivers. Za truck drivers, remember niliongelelea last time. Ya truck drivers, unfortunately, ya hiyo province yenye walikuwa wameadvertise imefunga this month, 11th of this month. Last time niliongelelea and it was open na watu waliapply, so tunangojea warecruitiwe in September. So in case these jobs open, sababu they keep opening, keep yourself alert. Ujaribu uende usubscribe kwa my YouTube channel Joyce K Nurse, ukae hapo because huwa zina open a very short time. Ka duration ka maybe 3 weeks, wanataka ukuwe umeapply online. Na nikikuja ni advertise niseme ukuje uapply na maybe hauko hapo, hautajua. So ukisubscribe, remember to leave the notification bell on so that nikikuja tu ni announce kuna job yenye iko available, hata za nani zikikuwa advertised, ukuwe available, usikuwe away. So stay there. These are channels that you cannot miss to subscribe, not necessarily for to gain me subscribers, but even for your gain and also for your relatives. So njia za kukuja Canada, as I explained last time, ni mingi. Unaweza kuja as an international student, unaweza kuja kusoma. Na kukuja kusoma nilisema unaweza tafuta nini? Unaweza tafuta university Canada ukuje usome. Nilisema last time ukitaka kutafuta kukuja university Canada, utaenda Westlands, organization inaitangwa Uniserv. Hata ukitaka kuapply kukuja kusoma hizo personal support worker, ukikuja hapa physically utazisoma for 8 months to 1 year, sababu wanataka kuextend ndio uweze kuapply for permanent resident. So ukikuja kusomea hapa physically utaenda hapo Uniserv. Uniserv wako Westlands. Musema wako ukitoka tao pale Koja kuna gari za kwenda Westlands zinapitianga nje ya kwenda MP Shah. Graffins, the last stage zitakuweka hapo. Kuna kibuilding kikubwa kinaitangwa Fortis Tower. Hapo Fortis Tower ndio utanini, ndio utaenda 9th floor, watakusaidia kuapply kukuja university. So that is it about it. Na ukikuja as an international student unaweza pia kuja na your spouse ama your husband ama your wife. Ukiwaleta hapa watapata open work permit, wataweza kufanya job during the time when wewe unasoma na wao watakuwa job. Na hata pia wewe ukisoma utapewa 20 hours ya kuwork every week. Then after that pia watoto wako watasoma for free, both Catholic schools na government schools, primary school na secondary school watasoma for free ukiwa international student. Then ukigraduate, Canada si kama US. Tunajua US student wakimaliza hawananga kitu ya kufanya after that. So most students wanakaanga hata 20 years wakiwa tu student, because after that government haijaleta Haijaleta. Canada has got the best immigration system. US hawana hiyo ati student wakimaliza wataenda wapi? So they remain students forever. But hapa Canada, student akigraduate, wako na pathways za kumsaidia akuwe citizen wa hapa. Kwanza anakuwa permanent resident and then anakuwa citizen after 3 years. So hiyo ni ya student. Njia ingine unaweza come hapa ni ati unaweza kuja kama express entry. So unaweza come kama express entry, ni njia yenye unaweza come hapa as a skilled immigrant, either uko umesoma, uko na degree, masters ama PhD. Hiyo ni njia moja. Hiyo njia ingine ni wanaitangwa skills trades. Huyo ni mtu mwenye hajasoma sana, ako tu na form 4. Mtu ako na form 4 lakini ako na tu skills. Ye ni driver, ye ni plumber, ye ni electrician, ye ni massage therapist, vitu kaa hizo. Sorry. So anaweza apply akuje hapa, afanye kazi hapa, bora uko na uto tu skills. Lakini muinsist, please, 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 tafuteni certificate za form 4, because form 4 is the basic. Kama una form 4, ukifika hapa itakuletea shida. Although unaweza kuja hapa, okay, let me first of all nimalize zote. The third one ni ukuwe na experience ya Canada. So unaweza kuja hapa as a visitor. Kuja hapa as a visitor, utafute job. Ukipata job, uapply work, uchange hiyo visitor ikuwe work permit. Ukikuwa na work permit, utafanya kazi hapa, uaccumulate work experience ya Canada for one year. Ukiwork for one year, there is a way unaweza apply kukuwa citizen hapa ama kukuwa permanent resident hapa. So kuna njia mingi sana pia visitors wanaweza kuja. Visitors si lazima uinvitiwe na mtu, no. Unaweza tu sema, "Mimi nataka kwenda kutravel Canada." Canada kuna so many visitors destinations za kukuja kutembea. Unaweza leta watoto Disney World, unaweza kuja uone mining, unaweza kuja, there are so many things you can, unaweza kuja na kampuni yenye imekuandika, unaweza kuja church conferences, unaweza tu come to like any other country. Pia Canada wana host visitors. So ukifika hapa uibadilishe, uapply for work permit. Kama saizi juu ya COVID, before walikuwa wanasema lazima urudi your home country uichange. But sahii because of COVID-19 wanasema unaweza kuwa tu hapa na uibadilishe, because pia wao wanataka watu wa kufanya hizi kazi na hawana watu enough. Kumbuka Canada kuna watu wengi sana wazee. So wanasema age ya watu wale wazee ni mingi sana hao watu, na wanataka wawa replace. So ndio maana wanataka watu. So kuna hizo njia unaweza come.
So from there sasa, I think last time kulikuwa na so many questions mpaka tulikatia katikati, but today I want you to answer all the questions. Ndio naambia watu kama unasikiza, tafadhali na uko na swali unaandika hapo, I will be highlighting, then Joyce atakuwa na kujibu. So we are hoping to get as many questions as possible. Wacha tuanze na hii ya Christine kwanza.
I did nursing na sina kazi. Ai. We Christine Kendi, kwa nini hauna kazi Kenya? Mimi sijaisikia nurse mwenye hana job. Hebu nitafute. Umeapply job ukakosa? Hata Kenya. Because remember, for you to come here as a nurse, unahitaji 2 years work experience as a nurse. So unaweza apply kukuja hapa, but you need to either hapa ama US. Kwanza nurses US ni njia rahisi, the shortest hata kuliko hapa. So unahitaji 2 years working experience. Ndio nakwambia kama hauna job Kenya, nitafute, tutakutafutia job Kenya. Kama umeshindwa kabisa kupata. Ai, mi sijaisikia nurse mwenye hana job Kenya. So I don't know. But you need 2 years experience ndio uweze kuapply kucome either hapa ama US ama UK pia. Nimefanya video za nurses vile wanaweza enda UK is the fastest. UK unaweza enda in 4 months. UK 4 months. Hata uhitaji NCLEX. Canada na US is the same, but UK in 4 to 6 months utakuwa huko. Jupata book, how do someone apply? Gani, ma'am? Ni gani unataka? Unajua kuna so many, so many pathways za kukuja Canada. Maybe sasa uniambie ni program gani wewe umesomea, career gani? My sister is there, hata visit ni ngumu.
Kwa nini unasema visiting ni ngumu? Ushawahi nyimwa? Kwa nini una lose faith? Usi lose faith, jaribu, apply. Na ukitaka kukuja Canada rahisi as a visitor, kwanza kuwa na history ya kutravel. Visa yako ikuwe, passport yako ikuwe imestampiwa either Tanzania, Uganda, South Africa, UK, Australia. Kwanza ukiwa na ya US, there is no utakosa ya Canada. Although sio mimi hupeana visa, but I know how it happens. Huwa nasikia watu wakisema, wewe ukiwa kwanza umestampiwa ya UK ama ya US, there is no way utanyimwa ya Canada. So anza na hizo. And then ukiapply ya Canada utapata. Hospitality jobs. Last time niliwafundisha kitu inaitangwa, masters holders, especially in art related. Peter, okay. Last time niliwafundisha kitu inaitangwa NOC code. NOC code unahitaji ukuwe na skills. Na hizo skills zinafaa ndio zitakuguide kwenye uta apply. Because remember, Canada kuna provinces, 12 of them, bila kuhesabu Quebec. These 12 provinces, unafaa ukuwe unajua what is your NOC skill. Skills zako ni wapi ziko in demand. Because every province inahitaji watu. Kuna wale kama Ontario inataka watu wa IT sana, inataka nurses sana. But lazima ujue sasa NOC code yako ni wapi iko na demand. So ndio ukijua sasa province yenye iko in demand, uapply for provincial nominations huko kwa province. Ukiwatch video zangu kwa YouTube yangu, utakuta nimeexplain vizuri sana mambo za provincial nominations. Telecommunications engineering, it's in high demand hapa Ontario. Geoffrey, iko high demand hapa Ontario. I'm a teacher by profession, nahitaji opportunity, link up. Kwanza teachers, si unajua hata teachers wako, you need to be regulated kuwork as a teacher here in Canada. You need a license. So, teacher, you need a license. It's a little bit tricky kukuja as a work job, but unaweza kuja kusoma. Tafuta tu ka program ka teachers kenye unaweza kuja kufanya. Pia teachers, nilifanya videos vile wa teachers wanaweza pata job China. China wanataka teachers, na pia European countries wanataka teachers. So unaweza come kwa videos zangu uangalie yenye inaitwa, yenye nimefanya teachers wapate jobs China. Nimefanya hiyo video na kuna contacts za mwenye anapelekana China teachers. So unaweza enda huko, ndio stamp yako istampiwe outside Kenya, at least utembee, waone huyu mtu alienda China akakaa 1 ama 2 years, itakuwa ni rahisi kucome hapa. My daughter amefanya counseling and psychology. How can she come? Kashi, and I would advise you kwanza ajue ni province gani yenye wanataka counselors na psychology people. Because saizi siwezi kumbuka all the, remember zinaitangwa aje, professions, skills, there are so many. Siwezi kumbuka zote. But aende, the easiest way ni aende atype, where is this job in demand in Canada? Province gani iko in demand? Musin, hi Joyce, how can I come as a tourist while some relatives of mine stay there? I just need to come in. Si waambie wakutumie invitation, Musin Abdi. Hiyo ni rahisi, wakutumie invitation ukuje uwatembelee. Alafu ukifika hapa uchange, ikue work, usiwork ukiwa visitor, usijaribu kuwork. You cannot work as a visitor. But unaweza ichange, ikue either student ama ikue work permit, ndio rahisi. Christine, hi Joyce, now about this part-time job, do I have to apply one part-time job, then I get there, give me another one for? Christine, I said, first of all, ukuwe na work experience ya 2 years, at least 2 years from Kenya. Ukikuwa na hiyo 2 years work experience, sasa from there utaweza kunini? Utaweza kuapply kukuja hapa through either uapply through provincial nominations, ama rural communities, ama express entry kama utapata points. Remember, kukuja Canada is about points.
Kama utaweza kufikisha hizo points. Lazima upite pia English test na lazima utume documents zako kwa WES zikakuwe compared. Education yako ya Kenya ikuwe compared na ya Canada. Nimefanya hizo video vizuri. You can go watch them and then kama hutaelewa unini, uniulize. Joseph Mwalimu, mi natafuta job ya security guard. Okay, nilisema security guard hawako, mimi sijaiona security guard Canada. Hata kwa bank za Canada hakunanga security, imagine. Hawaja employ security. Hata kwa mayor kwenye muishi in the rural community sijaiona kwake hakujalindwa, hakuna security, hakuna hata fence, hakuna gate. Hata huku kwetu hakuna mtu ako na fence na hakuna mtu ako na gate. Watu wanaishi freelance juu kuna security. So sijaiona hata kwa bank kwanza, bank kwanza ni kioo. Si ati wamejenga na mawe, ni kioo tu. Yaani hakuna security na hakuna wezi. Because, I mean, hakuna security guards na hakuna wezi. I graduated in 2016 and in education na bado napiga tu hustle. Education tulisema unini, education tulisema you either come as a student. Mom, I'm doing a video. You either come as a student ama ufike place kama China ufanye job huko juu kuna majobs mingi sana za China. Angel, hiyo ya kutunza wazee naweza apply aje? Niko na video nimefanya hapo kwa channel yangu, enda ufollow step by step. And hata nimeita hapo juu, I have called it step by step how you can apply for home support worker. Can I apply for hospitality job? Apply under home support worker. Look for the NOC code, and I think NOC code is 4412. Mom, come. Go outside. I'm doing a video. Give me a second, guys. Go, go, open that door. Go downstairs. Close the door. Yeah, so sorry for that. They keep checking me. Is it possible after you work in UK, then after some time you migrate to Canada? If yes, how does it work? UK, are you a citizen there? Can you have, because Canada allows dual citizenship, no problem. You can apply through a, kama uko UK, US, Australia, whichever country you are in, you can apply to come to Canada, but watakuconsider like somebody who is in Kenya. Only that your experience itakuwa highly recommend, itakuwa highly appreciated, but process ni ile tu ya mtu mwenye ako Kenya. Process is the same, express entry ama ukuje na provincial nominations ama Atlantic ama global talent nominations ama community rural. Ziko mingi pathways, look for one of them. Can I apply as biomedical engineer? Siko sure biomedical engineer iko demand where. How old are you? First of all, angalia kama in demand, iko in demand. Kama haiko in demand, consider coming to study something else, even 1 year or something postgraduate program, or look for scholarships. You can come for scholarships. Hello, Joyce. Joyce, you said you can upload Indeed link. Zenabet, I think nakuelewa. Unasema about Indeed. Okay, Indeed, the challenge with Indeed is that kuna a lot of scammers. Unajua Indeed is not being controlled by the government of Canada. So musema badala ya kutumia Indeed, okay, watu hupata jobs Indeed, unaweza pata genuine jobs. But zile job mzuri sana ni zenye unaangalia kwa website za provinces ama kwa communities. Hizo ndizo mzuri sana. Na nimefanya hizo video kwa channel yangu. Please make sure you go and watch. Driver, kulikuwa na job ya driver. Na ilifungwa this month on 11th ndio ilikuwa deadline. Drivers, lakini I'm sure many provinces zita come up na jobs. So ndio nasema mwende msubscribe kwa my YouTube channel so that every time kuko na job. Kama saizi najua wata release job mingi sana sana za caretakers, za home care worker, caregivers.
And then nitakuwa nazi announce hapo. Mimi sinanga shida, I always announce them there. IT jobs are in high demand in Ontario. Ontario, Quebec. Kwanza kuna IT jobs zenye deadline ilifungwa on the 15th. Haukuapply, James? IT jobs niliannounce kwa channel yangu. Niliannounce na zilikuwa zina deadline ilikuwanga ya 15th. Oh. Go subscribe to my channel so that nikiannounce another province ukuwe ready. I'm holding a certificate in library and information studies. Naweza make kusomea huko ama library, certificate in library. How old are you? Because kama uko mzee sana kukuja kusoma as an international student, wanaweza kosa kukupatia visa. So angalia hiyo job yako ni wapi iko in demand. I'm sure unaweza apply under secretary ama receptionists. Science laboratory, I'm not very sure which province iko demand. Type which province it is in demand. Jeff anauliza about a nurse requirement. Where? Nurse requirement kwa my channel nimefanya mbili, two videos about coming to Canada, na nimepeana step by step how to apply. Na ukishindwa uniandikie kwa comments. I always respond to people's comments. Then the other way nimefanya ya UK. UK unaweza enda in 4 months to 6 months. It's very quick. Hauhitaji NCLEX UK. Na pia nimeongea about US. So watch my videos. How about one with a degree in IT? Degree in IT, Henry, yes, tulisema ziko in demand sana hapa Ontario. But process lazima ufuate my videos vile nime explain process by process. Si lazima utumie mtu kuzi apply, by the way. You don't have to use anybody to apply those jobs. I mean, those programs. Unaweza jiapplyia we mwenyewe, bora ufuate hizo my videos. I'm doing physical planning and my graduation is this year. I need an opportunity in Canada to come and do my master's. Good. Kindly help. Otherwise, I'm your follower. Okay. Thank you. Unasema nimekusaidia, akili inafunguka. Thank you so much, David Kiprono. So planning, physical planning. Physical planning ni kina nani? Ni kina surveyors. Physical planning. Are they kina surveyors? Siko sure iko in demand wapi, but tafuta program yenye unaweza kuja kusoma which is related to physical planning. Siko sure ni gani unaweza fanya, but research uone ni gani iko in demand in Canada na iko related to physical planning. By the time una graduate unakuja kusoma, maybe hata utakuwa umepata hata scholarships. Through following my videos utapata scholarships. Kama kesho kuna video yenye nataka kufanya ya scholarships in Canada. So keep watch. Procurement job in Canada. Na nimeulizwa hii swali mara mob. I think I need to check ni wapi iko in demand. Sijaangalia, Titus, check. Go search which province it is in demand. Hiyo ndio siri ya kutafuta jobs in Canada. My son has a degree in international relations and history. Can he get a job? Hizi nini? Hizi social programs kama international relations zinakuanga ni tricky sana sana sana. Lakini nimefanya video how he can apply for jobs in the UN. If you go to my channel, enda utafute video ya UN, how to apply for UN jobs. I know I see a lot of international relations job kwa UN. Apply UN. Na pia hapa kwetu siko sure, unless I lie, siko sure. How can somebody who is not educated get a job there? Hapa wanataka at least minimum form 4. Minimum form 4. I'm doing dairy management. Kuna job ya ng'ombe mingi sana. Ng'ombe hapa, we, wacha mchezo. Ng'ombe hapa unapata mtu ako na ng'ombe over 2000 na zote zinakamuliwa na machines, but hizo machine lazima pakuwe na mtu ikimaliza kusqueeze maziwa juu ni machine lazima. I know of a lady who was employed huko some time back, alikuwa ananipea hiyo story vile walikuwa wana disconnect hizo machine za kukamua. So jobs ziko mob.
Mi nataka unitumie invitation. Where Minga, Edwin? Nataka nikutumie invitations. Siwezi tuma invitations. Siwezi because iko na very many requirements. Inahitaji bank statement, sijui ni proof nini nini. But unaweza kuja as a tourist ama utafute conference za church ama conference za teachers ama za panga vile unaweza leta student wa shule yenye wewe unasomanga, wazazi walipe, ulete students for exchange programs kama wewe ni teacher. I know of a school in Kenya iko Kikuyu, wanakujanga nawaonanga Canada wakikam. Nishawahi kutana na wao Toronto, walikuwa wamekam kuleta watoto wao Canada, students wa primary, shule iko Kikuyu. So I know some schools organize, wanaleta watoto wao Canada, na so mzazi anaweza benefit akuje through that, ama teacher if you're working in such a school. Which document are preferred while applying for IT? First of all, IT utahitaji kufanya English. Nime-explain step by step kwa video zangu, but IT, try to do English test, British Council, alafu pia utume hizi document zako ziende kwa WES zikafanyiwe verification. Where can I get for old people? Winnie, Winnie. Nimefanya video ya home support workers. Video nimefanya tatu, three of them. Na nime-explain step by step. I have tried green cards and agents to Dubai, Qatar, but all in vain. Help me, Joyce, to Canada. Joseph Mairura, kwa nini unakosa nini Qatar? Nilifanya video ya how you can find jobs in Qatar. You can watch my videos. But coming to Canada, nimesema requirements ni at least ukuwe na form 4. That is the basic requirement and skills. My boy is a form 4 graduate with B plain, nataka astudy huko. Good. B plain, akuje asomee hapa Koech. Akuje afanye IT as an international student. IT itamsaidia akuwe citizen very easy akigraduate. Look for colleges, either colleges ama universities, na afanye at least 2 years program in IT kama anapenda. What if umesomea Uganda yet I'm a Kenyan, but lazima equate my papers from Uganda? It's the same. Kenya na Uganda is the same. It's the same thing. Hakuna difference. Guy, hiyo ni picha gani umeweka kwa profile wewe? Nimeona. JB's Gary, what is the genuine platform where one can apply directly? Skilled finance accounting person. Oh, accounting. Accounts, kama uko na 10 years work experience, JB, iko in demand in Saskatchewan, province ya Saskatchewan. So huko unaweza pata nominations za province Saskatchewan. Laboratory technician, it's a bit tricky. Laboratory, I saw those jobs. Laboratory technicians, I saw those jobs, but lazima upate job offer. Look for what is your NOC code. Start by looking for where your NOC code is in demand. So what is the possibility of getting a technical electrical engineering trainer's job? Electrical, I think it is in demand, but I don't know which province. Type which province it is in demand. Are accounting jobs available? Yes, they are available. I said Saskatchewan. Saskatchewan, you don't even need a job in Saskatchewan. You just need to be nominated by the province without even a job offer. Accounting iko in demand in Saskatchewan without a job offer. Naweza pata job ya kuuza shop ama supermarket. Maybe ukuje as a visitor, ukisha come as a visitor, we change. Utafute job supermarket, ukipata job, apply for work permit. That's the easiest for you. Joyce, nikuulize, hakuna kama hotels ama gardeners? Unless you're here. Hizo jobs ziko mingi sana, but you need to be here. Kwanza fika hapa. Enda watch video yangu ya how you can come as a visitor. Watch that video. I have done two of them. Naweza pata job ya kuuza shop. Hiyo ndio hiyo nimekwambia. Fika hapa kwanza. Ma diploma nursing student. Aha.
Diploma in nursing, so utakuwa registered nurse. Nimefanya video mingi sana za nurses, UK, US, Canada. Can you explain how easy it is for someone to genuinely reside documents and work permit? I need to know in what, because kuna pathways mob sana. Any opportunities become procurement and logistics? Sijui hiyo, maybe to search. Zingine sikumbuki. Are accounting jobs available? You don't need a job as an accountant. Kama uko na 10 years work experience, watakuangalia province of Saskatchewan. What if a nurse apply for a school to pursue higher diploma while she considered after 1 year? To pursue higher diploma. First of all, to be accepted as an international student as a nurse is very hard. That is some of the programs that are very competitive. To come as an international student to study nursing is very tricky. You may not get, but you can apply to come and work as a home support worker as a nurse. Macharia. There are so many Facebook pages that are claiming to do evaluation on how to migrate at a small fee. They are not genuine. They are fake. They are fake. All of them are fake. Any opportunity for imaging scientists, radiology? Ziko mingi sana. Healthcare. Angalia Quebec na Ontario. Electrical engineering ziko, but I don't know which province. Maybe you search. EMT. EMT ni emergency. So apply as home support worker sababu uko na first aid. Oh, your YouTube channel. Thank you, Keitani. My YouTube channel is Joyce K Nurse. Thank you. Go and subscribe and remember to leave the notification bell on. Joyce K Nurse, Canada. I have a degree in nutrition. Are there jobs available? They have to be there, nutrition. But sijui province ni gani. Your channel name. Thank you, Steve. My channel is called Joyce K Nurse Canada. Joyce K Nurse. Joyce K. Hata ukitype Joyce K Nurse itakuletea tu. Joyce K Nurse Canada. Teachers job vipi? Nyariki. Teachers jobs nimesema they need a license. Ni kama tu nurses. Ni tricky. Kuja usome. Si kuja ufanye hata kama ni program ya kutakea care watoto wenye wako na problems kama disabilities, special needs, ama early child. Kuja ufanye ka program and then ukiwa sasa hapa kukuwa absorbed itakuwa rahisi. Look for a short program hata kama ni ya 1 year. Pest control lazima ikue sana because hapa farms ni mingi na ni kubwa sana. Pest control, but sasa sijui kama watakubali education yako, maybe uitume kwa WES ndio ikuwe verified. Kama ita balance na ya Canada, then it is good. Sometimes unajua wanasemanga masomo yetu it does not compare with Canadian education. That's why na insist kama unaweza kuja as an international student the better, ndio upate education ya hapa. Kama wewe ni mzazi na uko hapa na unani watch, please, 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 tumeni watoto wakuje wasomee hapa. Unaona hizi shida zote tunapata, kama wazazi wetu wangekuwa na uwezo watutume tusomee hapa Canada, inakuwa rahisi sana. Tuma mtoto hata form 4, amalizie form 3 na form 4 hapa Canada. Nimefanya video nikaelezea vile hata primary school, hata primary ni mapema sana. Mtume high school akuje asomee hapa, tafuta host. Huyo mtoto akigraduate form 4 hapa, hiyo ni story ingine unaongea. Umechange life yake kabisa. Sababu kuingia into university ataabsorbiwa kama hot cake. Haitakuwa hii stress tunatafuta sahi. Ataingia universities rahisi na jobs pia ni rahisi. Sacrifice umlete at least form 4. Tuseme form 3 na form 4. Analytical chemistry scholarships. Hebu enda usikize video yenye nilifanya. Kuna video nilifanya na another guy from Nigeria, anaitwa Pascal Oke. Is a Nigerian guy. Ameelezea vizuri sana about scholarships in Canada. I'm doing a video. So sorry guys for that. Kiprono, physical planning, do approvals Of development projects and ensure development controls. We work with surveyors. Oh, I knew it is something about surveyors, but different departments. Land in Canada. It should be there because land hapa iko kubwa sana. Hizo vitu za land zinaweza kuwa, but siko sure. Maybe you check which province iko na demand. Oh, you had told me you want to come and study. Oh, look for a program that is related to that and then come as an international student. Pharmacists. Pharmacists ni tricky sana because first of all, pharmacist wa hapa lazima ukuwe licensed. Masomo yetu yenye tumesoma Kenya ya pharmacy ni tofauti sana na ya hapa. Ni pharmacist sina hope. Acha nisikudanganye. Lakini anaweza kuja kusoma. Si akuje asome, atafute program yenye iko related. Pharmacy unajua wana deal na drugs, hata si kama afadhali hata clinical officers, sababu clinical officer anaweza apply kukuja kuwork hata home ya mtu, home support worker. But pharmacist hajafundishwa ku take care of a patient. Yeye amefundishwa tu kuissue drugs, drugs, drugs. So it's a bit tricky for pharmacists. The provinces you are mentioning, where do you search them from? Utazipata IRCC. First of all, the official website for Canada immigration inaitangwa canada.ca. Na utapata so many scammers, so many websites watu wameintroduce. But make sure that you are under canada.ca. Always when you're searching for something, make sure that you are under canada.ca. Ukisearch hiyo kitu, ikiingia through, itakupeleka IRCC. But kwa Google ni canada.ca. It's the mother of immigration. Hi from Brampton. Which city are you? Wow. Hi, Nganga. I used to live in Brampton. I used to live in Brampton when I first came to Canada. I'm in the Rulo, Ontario. Look for me. I used to live in Brampton. I miss Brampton. I'll come to visit you. Look for me. Insko Niagara, good. This is a good question. Insko Niagara College offers higher diploma in mental leadership and management and palliative care. Is it genuine? Yes, it is very genuine. Gilbert Rono, Insko Niagara, it is very genuine. I know so many people who have gone there to study, especially when you have a, by the, that is content. Umenipea content, Rono. Thank you so much. I have to do a video on that. Because I know nurses, hata nitaita huyo nurse akuja waelezee. How she came to Insko. Insko is an agency. Insko is not the college. Insko College is the agency that recruits international students to Niagara College. So Niagara is the college itself. Na iko hapa border ya Ontario na New York. So it's in Niagara, St. Catherine. So what happens is that when you come as a nurse and you have a degree, oh, you have done so good to remind me, I need to do that video. When you come as a nurse and you have a degree, you can choose to do one of the programs in Niagara colleges. Fanya the first 1 year, graduate. The second year, don't rush into going to work. No. So the second year, apply to do personal support worker the second year. So that ukuwe umesoma for 2 years as an international student. It will be so easy for you to graduate to apply for permanent resident. So when you come as an international student, make sure at Niagara College, make sure that you study 2 years. You can do two programs. The first one you can do palliative, and they have a branch here in Toronto. I think I prefer that you come to the Toronto one because Toronto has got so many opportunities na utapata so many Kenyans watakuchanua. So do the first 1 year palliative, the second one usitoke shule, usi release study permit, just extend it. The second year, do personal support worker. Then after the second year umegraduate personal support worker, hiyo combination itakupea post work permit ya 2 years, and then you'll be able to apply for your PR. I know so many nurses who did that, but make sure that you don't dare to go to a private college because watu wanaendanga huko Niagara alafu wanaambiwa the second year Juu private ziko cheaper, unaenda huko. Don't do that. Remain in Niagara. Niagara ni mzuri, ni ya government. Jobs in fruit farms, not Africans. In case you find somebody who is telling you to come and pick berries and he's recruiting people in Africa, it's a scam. Because the only countries wamekubali ni tumeona ni Caribbean and Mexico. I did that video. So don't agree to pay anybody money. There's an organization called PJC. It's a scam, na iko US. People have lost money with that program, with that company. Don't do that. How about high skilled? Environmental health, masters in public health from UK. Leah. First of all, myself, I'm doing public health masters. So you are in the right place. But coming to work as in public health, I don't know how you're going to do it. You cannot, it's going to be tricky for you to work when you have trained outside Canada. I advise you to come and study something else here. Then when you're here, your education will be evaluated by WES, and then you'll combine with the short program that you'll come and do here, then you'll be able to penetrate. Because most of the time they want public health workers who are nurses in the country here. It's not like home the way, you know, back home, somebody with public health can work even without nursing in NGOs, because back home there are so many NGOs. But here in Canada, you have to have some background in nursing or medicine. So unless you come here and study something, I don't know. Sasa niko na kijana nataka afanye form 4 Canada, nalipa pesa ngapi? Esther, unalipa 600,000 per year, Kenya shillings. Between 500,000, half a million. Ukiwa na half a million atasoma hapa for 1 year. Form 4. Look for schools which have been given permission to take international students. Sio shule zote. Make sure that the school is being granted permission, is been authorized. Structural engineering is in very high demand here. Si structural ni ya kujenga? Structural ni ya kujenga ama? Hizo za kujenga ziko na demand sana. Hapa manyumba, unajua real estate iko sawa sana hapa. So you can either come to study ama uangalie jobs ziko in demand wapi, but iko. Kazi za lawyers ni kama tu madaktari. Nyinyi watu mmesoma soma sana, mnatusumbua. What happens with the lawyers and the doctors, they need licenses to practice in Canada. Mimi sijuangi ni nini mbaya na lawyer, sababu kazi mtu amesomea lawyer Kenya, what happens? Sijaijua. Mtu amesomea lawyer Kenya anaweza practice lawyer Canada? You need to do that research. Sijawahi fanya, but I need also to do that research. Nijue law yenye inafanyangwa Kenya, huyo mtu akikuja Canada ata practice hiyo law ama law, because like nurses, it is the same thing we run in Kenya and Canada. It's the same thing. Anatomy is the same, physiology is the same. But sasa vitu za law, law yenye iko Kenya nafikiri iko tofauti na ya Canada. How about you come and do a program on top of that, a postgraduate program in law, ama a master's in law? You can do master's in law. The easiest way for you is to come as an international student if you are a lawyer. Ama what has your spouse done? Are you married? Consider also your spouse. Maybe your spouse career yake iko easier. But for the doctors and the lawyers, I'm not lying to you. Wako in demand sana. But the process to start practicing here, standards ndio ziko high. But you can come to read. But as a lawyer to get, by the way, if your interest is to bring your family here, you're going to get express entry so fast as a lawyer, so fast. Because first of all, wanaona we ni mtu amesoma. Ukifanya English, utagonga, we najua utagonga 9, band ya 9 out of 10.
So hiyo itakusaidia upate so many points zenye zitakupitisha Express Entry. Ukifika hapa Canada utacheza game vile utaweza. Kama unataka tu kufika, it's very easy for you. Jobs in oil and gas mingi sana hapa, si unajua gas na oil kuna mingi sana zinachimbwa, so many, but you need to find a job offer. Angalia zile kampuni zenye zina employ international or ama foreigners. There's a time I was researching, sijui hiyo nilifikisha wapi, ya oil and gas. What is your NOC code? Hebu enda uangalie and then uniongeleshe kwa comments zangu pale kwa YouTube yangu. Nauliza, for nurse only, tuned from Kampala. Hapana, I don't talk about nurses. Nurses hata naongeanga kidogo sana. I share my information is not in any way legal advice, by the way. I'm not a lawyer. I'm not an immigration consultant. I'm just doing this as, I'm just a vlogger. So it's passion. I just give information on what I have researched. And I also give information on what I used to come to Canada, because pia mimi sikuzaliwa hapa Canada.
Sa tunaona Joyce amehang. Acha tungoje tuone kama anarudi. Meanwhile, sijui kama nitumie watu nini hapo wakuje kuuliza maswali. Oh, Joyce, Joyce. Let me send people wakuje. Nimepotea. Acha nione. Wale mko na swali mnaweza kuwa mnaingia hapo, mnanijoin, mnauliza maswali hapa. Joyce anakuja, aendelee kuwajibu. Sijui what has happened. I can't see you. Rupia, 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 uko hapo, tunataka utujibu hizo maswali tunaweka hapo as we wait for Joyce akuje.
Mtembei, habari yako? Maswali gani?
Hiyo iko hapo kwa nini, angalia, nauliza how is TVET sector in Canada? Are there jobs for TVET trainers?
But I've never been sijaenda Canada, so I don't know anything. Now, what I'm wondering, huyu mama mwenye anauza Canada sana, kwani hakuna watu huko wa kufanya kazi ama all Canadians are employed?
Eh, wako employed wengi. Sasa wanahitaji more people.
They need more people. It's okay. If it is a good thing.
Sasa ndio tunataka Wakenya wengi wapate job huko, at least wakuwa wanatusupport huko, wanatutumia pesa tunakula tukiwa hapa Kenya.
It's only that Ah, wakienda huko wote, nani atafanya kazi Kenya? Unajua hii kitu wanatangaza watu wakianza kuenda, then utapata sasa itakuwa scam. You know, some people also
Haiwezi kuwa scam. Scam ni zile za wakora wakora wanaibianga watu. These are genuine ones.
Hao wakora wataingilia hapo katikati, unajua wajui, wataingilia hapo katikati, alafu wao pia waanze kusema ati Canada hapo, then people are going to Canada, alafu unapata ni scam. I can remember the one for Saudi Arabia. Wakenya wameenda huko wengi na wanateseka.
People have to be very Wakenya watakuwa, ndio tunasema Wakenya wakuwe very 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 careful, otherwise watapoteza pesa. Sisi hapa ni advice tu because unajua hata mi naenda huko na I'm coming with the politics at 9.
Anyway, if it's a good thing. Oh, at 9. Oh, so hiyo ndio yetu bwana, hii ya Canada hatuelewi. What is the topic for today?
Topic ya leo ni vile
Do you know what
Ruto amechukua nini, amechukua Kenya by storm. Sasa tunataka kuona vile ame address so many people against the COVID rules. Alikuwa na over a million.
Huyu jamaa amesambaza, amefanya COVID isambae sana. Unajua hata walikuja hapa Kisumu, sasa we are having problems. Just where I am, a lot of this village alone wamezika 46 people just in Kajulu village. It is very very
Yes, Joyce.
Guy, poleni sana aki.
Haya, endelea.
What happened? Poleni aki, poleni sana. Ni I think ni laptop yangu ime
Uliyangi ukapotea tu.
Poleni.
Otherwise, continue the answers.
Hujaendelea na stories ungewaelezea?
Nilikuwa naongea na wengine wa siasa wanangoja saa 3 tuingie.
Oh, sawa sawa, acha basi nimalize ndio muingie. So anasema Jane anasema, "I have three kids and I don't have money, which is the easiest way kukuja Canada?" Guy, kama hauna pesa Jane, si, nilifanya video vile unaweza enda kuwork China, Qatar, Dubai. Nilifanya video na wanafanyisha for free. So enda usikize hiyo video yangu yenye nimeita jobs, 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 jobs tatu ama nne nimetype hivyo. Utawatch, utasikiza. How do I access scholarships for further studies? Keep. Asante kwa hiyo swali. Scholarships okay, tulifanya video, hata ni shorten hivi. Tulifanya video na mtu wa Nigeria mwenye alikuja hapa kusomea Canada through scholarships. Na alielaborate vizuri sana the whole process how you can get scholarships. Enda watch hiyo video ya scholarships in Canada, utaikuta hapo. Na usikose kusubscribe, kindly keep. Na uniletee watu wengine 10. Tunataka information isambazwe kabisa. So N is N N NBCC alleged college and is it New Brunswick College? I think it is New Brunswick College. Yeah, it is there. There's New Brunswick College. BSN, MPH ongoing. Can I do credit transfer for MPH and then look for a job? 10 years experience. Si umalize hii MPH. Umebakisha wapi? Hii MPH umebakisha wapi? Si uimalize. Bas, kama hutaweza kuimaliza, when you're coming to Canada, don't mention it anywhere. Sababu watashangaa mbona umeacha vitu zimehang Kenya.
Ukakuja kufanya something else in Canada. So kama we uko na, nimeona uko na BSN, kama uko na BSN, kuna hiyo program nimesema unaweza kuja kusomea Niagara College. Ukuja Niagara College, uapply for palliative care. Niagara College, utakuja kusoma huko. But inahitaji of course proof of funds, bank statement and all that. Mi naweza kukuadvise umalize hiyo MPH. Kwanza ukifanya hiyo MPH, maybe hata hutahitaji kukuja Canada. Utapata majobs na NSAID, they are called NSAID. And then, no, USAID, ati NSAID. USAID, UN, MPH. Maybe hata hutahitaji. There are so many jobs in Kenya, but all the same, maliza hiyo course. Ukikuja nayo kama huja graduate itakusumbua. I can't lie to you, itakusumbua. How about caregiver jobs? Nilifanya nani? Jaba, nilifanya three videos about how you can come to do caregiver jobs. I have done CPA. What would you advise? Either I come and further my studies or CPA si ni accounts. CPA, umefanya degree ama tu ni CPA, si ni zile za accounts ama ni nini? Si uzitume kwa WES wakuverifyie, then they are going to tell you equivalent ya Canada ni nini. Zitume WES zikuwe verified. Kutuma WES utalipa kitu kama 20,000 Kenya shillings. Here again from Brampton, how can I easily bring my siblings to Canada? They're in high school, they're high school graduates. Or wamegraduate from Sami. Wamegraduate high school. Si wakuje huku wasome colleges. Wewe kwanza uko Brampton, uko Ontario. Nitafute. Look for me. Alafu tuwatafutie colleges in Ontario. Wakuje kina Conestoga, Humber College, wakuje ama Niagara, Ashton. Ashton I think iko hata huko Brampton, Ashton College, na ni ya government. Wakuje wafanye tu programs short short, hata kama ni za 1 year. Bora utawaprovidea na bank statement. Kama uko na job poa, waprovidie bank statement, useme wewe ndio utakuwa unalipa. Watakuja kusoma. Wakuje intake ya January next year. Juu September hatuko sure kama watakuwa wamefungua. Mi nataka mzungu anioe, anilete hapo nitapataje? We, zipi, mi sijui mambo za mzungu. But by the way, kuna program yenye ukipata mzungu anataka kukuoa, kuna program yenye unaweza come kunini, unaweza mkidate na yeye for 1 year. Nimefanya hiyo video, enda watch kwa channel yangu Joyce K Nurse. So huyu mzungu unaweza date na yeye for 1 year, alafu akulete Canada, akuapplyie for permanent resident. What is the cost of studying short courses ama masters in terms of fees, rent and food? Keitani, I have done that video about cost of living for an international student. But school fees is between six, for a semester, it is between 6,000 Canadian to 15,000 Canadian per semester on average. Then kuishi nimezielaborate vizuri kwa hiyo video. Christine, hi there. I did not get a reliable information about where to send my medical credential to be verified. I want to compete in the Express Entry program and get maximum point in education. I'm a medical nurse and I want to continue in Canada in a non-medical job. Which office is relevant in giving master's equivalent for my study? Christine, acha kukuja kufanya masters in nursing, itakusumbua. Kuja ufanye a program for 1 year, palliative ama geriatrics in Niagara College for 1 year. Kuja ufanye hiyo for 1 year at Niagara College. Then sasa ukigraduate ufuate hiyo information nimepea. Masters in nursing itakusumbua, hautapewa. Na ukiapply under Express Entry, sijui kama uko na degree. Kama hauna degree hautapata hizo points. So I've been hearing this Canada story. Is it real? From Sasa Canada story ni gani? Si niko hapa, simu niulize na niko Canada. Nanny jobs please. Nimefanya video tatu za nanny jobs. Enda usikize. TVET sector in Canada. What is TVET? Is it veterinary? I don't know what is TVET. These terminologies are hard. Joyce, you are doing a great job to enlighten our Kenyans. So nimesubscribe. Kindly invite me. I won't disappoint you. Umesubscribe 10. Kwanza toa hiyo profile. Toa hako ka profile akaleti shangwe. I need housekeeper. Lorna Wekulo. Housekeeper. By the way, housekeeper, it doesn't look at the age. And there's no age limit and there's no proof of funds for housekeeper jobs. So apply, upate job offer and then ukuje work permit. Need any job kando na hizi za kusugua? Sikuelewa. I didn't understand that one. How, Philip, kwanza enda watch video, very important. Kuna moja inaitwa Express Entry Summarized. Watch hiyo. Pia watch ingine yenye nimefanya, tips about coming to Canada. Nimesummarize kila kitu. Understand Express Entry vizuri, understand pia professional. Watch my videos. Actually watch, if you have time, watch my videos one by one. By the time una watch the 10th video, utakuwa ume grasp everything. Hautakuwa na swali, na ukikuwa na swali utaniuliza kwa comments. Steve, yes, CPA is Certified Public Accountants for Kenya. So was asking if one can get a job. Yes, you can get Saskatchewan, but I said accounting, kama uko na 10 years work experience, you won't even need to look for a job. Saskatchewan wanataka accountants. So watakunominate in the province of Saskatchewan. Watakunominate. Kama sijasoma nitafanya kazi gani? Kuja utembee kama uko na do. Kama hujasoma na uko na pesa, kuja utembee. Kuja utembee Canada. Then ukitembea utakosa kazi za mikono, ziko mob. But usifanye kazi na visitors visa, it's illegal. Ngojea upate work permit. Ukipata job, apply for work permit. Chef, hapa wanapenda kukula sana. Chef job ziko mob. But lazima ujue kupika Canadian food. Kwa nini usiapply kukuja tu colleges twa huku Ontario usomee chef hapa? Santos, how are you doing? How can I make it to Canada and what is the minimum grade? Hata si minimum grade. Santo, hukuniambia umesoma nini. Kama ni form 4 peke yake, lazima ukuwe na two skills on top of that. Kama ni driver, uko na wewe ni driver wa trailer. Driver wa trailer ako na two skills, anajua vile anaweza endesha hiyo trailer. Teaching job please, how can one get? Teaching jobs as an international teacher is very hard. Pengine ukuje usome ama I don't know, it's very tricky for teachers. Haki, you're so good. Mungu akubariki. Thank you, Jane Louis. I hope you have subscribed, Jane. Jane, asante. How can I bring my siblings to Canada? They just finished high school. I live in Brampton City. Samuel, hawa watu wa Brampton, hebu tutafutane hapa Canada. We can help each other a lot, by the way. Vile unaweza saidia your siblings kukuja, walete kama wamemaliza form 4, walete to colleges tu wasome. Walete to colleges Ontario ama Brampton, Ashton College. I think iko nini? Sheridan. I think Sheridan iko Brampton. Ashton ama Sheridan, one of them. Sheridan College na ni za ama Conestoga ni za government. But look for me too, we talk. YouTube channel ni gani please? I'm new hapa. Anjeri, sasa YouTube channel yangu inaitwa Joyce K Nurse. Joyce K Nurse. Enda usubscribe na uniletea watu wengine 10 kama wewe. Technical Vocation Education Training. Oh, Technical Vocation Educational Training. So wewe hauna diploma na hauna degree, it's just vocational training.
Kwa nini basi usikuje hapa for vocational studies? Because hapa Canada kuna vocational training pia. Gideon, I'm a physics maths teacher. I'm not very sure about that. I think teachers wako wengi na nitaenda kuresearch. I'm going to research for teachers and social workers. Hao ndio wameniuliza wengi sana. And then I'll do a video next week on my channel. Go and subscribe. YouTube channel yangu inaitwa Joyce. Joyce K Nurse. Philip, thank you. Joyce K Nurse. Kitane, average pay for a diploma in medical field. Which medical field? Who are you? Are you a nurse? Are you a doctor? Because doctors earn 101, between 100 and $150 per hour. Nurses earn between, depending kama ni RN, they earn between $50 to $80 per hour, depending who has employed you. Oh, vocational training, basically skills training. But sasa ni skills in what? Because kama ni skills, ni skills in what? So what is needed for housekeeper? Jane, for housekeeper, tulisema kwanza utafute job of, kwanza ukuwe na ka training ka 6 months. Na ako ka training tulisema usome Toronto University. Toronto University for 6 months. Majority say jobs in Canada are scam. Nipe real formula on this. Oh. Unaweza sana pata scams, ziko mingi by the way, sikudanganyi. Kuna watu sana wana take advantage. But ukiapply for jobs within the provinces website and the community websites and the rural community websites and maybe the programs website, hutapata scam, utapata jobs za ukweli. Nataka bibi huko. James, unataka mi zaki sijui vile utapata bibi huku. Mi sijui vile wanatafutanga. Si ukuje utembee, ukikuja kuvisit utainteract tu na watu huku, utakosa mmoja wa kupita na yeye. Kimondo BK. Dere wa Maroli. Si nilifanya hiyo advertisement last, ili expire on the 11th. Nimeweka hapo ya mchezo. I want to pursue masters in microbiology. Go ahead. But hii microbiology, is it in demand? Is it in demand in Canada? Nowadays, it's not about what you love doing. It is beyond what you love doing. Because you could be loving something, but this something haitakusaidia kukua citizen wa Canada. So tafuta ile program yenye iko in demand in Canada. Jiforce tu kuipenda kama, and then after umemaliza hiyo, you will do what you love doing. Kama computer science, IT, those things, they are very in high demand. Software engineering, cost in shillings ya kukam Canada. Sasa sijui ni pathway gani unataka kukam nayo. And I think tume exhaust all the questions now. Mutembei alienda wapi? I think tume exhaust questions. Naona tu watu wakijirudia sasa.
Okay, sawa sawa. And at least naona tumetake 1 hour 13 minutes.
Acha nianze hii ya Washington, computer packages. Hapana, computer packages hapana. You need some training in IT.
Na huyu anauliza, how can he reach you?
Kwa comments za nini, wapatie my YouTube channel, Joyce K Nurse Canada.
Okay. So YouTube channel ni Joyce K Nurse, and pia we can give you the link. The link. Link iko kwa comment section. Mwenye anataka kuclick aende hapo saa hii, you can just click uende hapo, hautapitwa na anything.
Yeah.
Otherwise, Joyce, thank you so much.
Thank you so much.
Leo sidhani kama kuna mtu amelala bila kupata the answers. Wenye wanauliza the same questions wanarudia, just go through the video. But all the questions were answered there. Otherwise,
I'm always willing to come back.
Yes, tukipata kitu, another new nini development, I will just call you again.
Yes, thank you so much.
Okay, thank you.
Okay, bye.